Gachagua, hiyo kitu yenye ulifanyiwa ni kidogo. Na Ruto, ongeza tear gas pilipili na utupie Gachagua.
Mpaka kwa nyumba yake.
Juu kinafanyika saa hii ni sisi alikuwa anatufanyia. Ruto, tupia Rigathi Gachagua tear gas mali popote penye ataenda.
Ataonekana hapo sasa.
Hapana.
Kwa nini yeye ndiye alimtafutia kiti bana?
Sisi tulikuwa tunaenda maandamano.
Yeye ndiye alimweka pale.
Gachagua akaamka asubuhi na mapema.
Nyinyi mnaendelea
Anakata huko. Anasema mahali penye tear gas iende.
Yeye ndiye alimweka president.
Jacaranda. O Mathare. Kibera.
Ila
Rigathi Gachagua, ujalia. It's your time. Bwana, wewe ulitusumbua mbaya. Gari ya Raila ikapigwa risasi ting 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 bado.
kila mahali.
Gachagua bado. Unalia nini wewe? Nini na hukutufanyia sisi? Nini nakufanya? Ukasema wewe kazi yako ni kudeal na Raila Amolo Odinga. Ukadeal na yeye. Hadi akakufa. Unatuambia nini? Unalia hapa ati umetupia tear gas. Bado. Na wewe Luo. Mwenye napiga mdomo hapa one time one time utapigwa.
Tutam.
Atu bwana, tuko tayari kurudi maandamano sisi.
Tutam.
Ah, mano tek, ok wadogi.
Ati turudi maandamano ndio Kenya kwa sawa. Ndio tuwafurahishe.
Mwenye ako tayari atoe bibi yake na yeye.
Hiyo tumekataa.
Ok wadogi.
So kitu yote inafanyika sasa hivi Ruto anafanya ni kitu normal. Yenye inafanyikanga tu kwa hizo wakati zingine.
Ingine.
Ruto, fanya kazi, chapa kazi hivyo.
Chapa kazi.
Na uko sawa. Na usiguswe. Chapa kazi hivyo. Ukienda maandamano kama kawa. Hakuna mtu mjinga. Hata wengine wakienda maandamano wakufe, hiyo iko sawa. Hao tu walitengeneza maandamano. Hao ni waendaje tu. Hii nyinyi tu kidogo tu umeanza mnalia nini nyinyi? Bado. Gachagua, nimesikia ukisema ati server ifunguliwe. Utapigwa mdomo yako mbaya. Server haitafunguliwa. Maybe Raila Amolo Odinga afufuke. Yeye mwenyewe ndiye afungue server yeye mwenyewe. Hakuna server itafunguliwa. Hakuna. Ukishindwa no more. Umewin, hatutaki kujua venye umewin, bora tu umetangazwa. Tunataka kujua sisi sahihi. Serikali ya William Samoei Ruto. Tunafanya kitu yote tunafanya sisi tuna support. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hadi sisi wanachallenge akili yetu, sisi tupigane. Tuone Ruto ni mbaya. Tuende maandamano. Ngo, Luo Nyanza hakuna maandamano.
DCP hapa Kariobangi North. Nataka pia nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi pale Narok Town na pale Kisa East. Tumefika mahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you free advice. You are radicalizing the Kikuyu nation.
Senior kaĩ kũrathiĩ atĩa?
And that is exactly the mistake Muhoroni alifanya.
Senior.
Vile alipiga hii watu ya jamii nyingi, ndio alikataa zaidi. Kila siku, kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Na yule anakushauri amekupoteza. Jamii utaihangaisha, utaipiga ati ndio ikubali, ndio wakati wako unapoteza. Mimi niseme watu ya Kariobangi, asanteni sana. DCP is the fabric of Nairobi, na hii ndio chanzo
Ati iko wapi? Si unaona maji anaokea maji. Pipe gani? Kumbe iko huko juu.
ya siasa yetu hapa Nairobi, na sisi tumepambana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana Itachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16, na kati ya viti 88, 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Kwa hivyo watu wetu, msitishwe, msihangaishwe, mvumilie. Mutire mulete karate, mutire mulete karate, na msijali maneno ya mbele. DCP haikuwa na candidate mbele. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda, Narok Town tukashinda, Kisa East tukashinda, huko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maana ya magazeti wakifanya mambo mingi, haongei mambo ya kushinda Nairobi, haongei mambo ya Narok, haongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya mbele. Mbele mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa na Maina. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo waongei. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa wa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi wao walipigia kura.
Kenya, mbwekse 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 tuta mbwekse mbwekse mbwekse. Ndio hao sasa, serikali ndio hiyo sasa. Unaona inapiga mpaka watoto tear gas kwa kanisa, ati kwa sababu ya Riggy G yako kwa kanisa. Seriously. Na hii serikali tangu kitambo, na wenye wako tu hawa ndio walichomea watoto kwa kanisa hawa Kiamba. Hiyo hao watu na wakati mtakuja kujua Mkalenjin ni nani, nyinyi tunaambianga hivyo na tunasemanga hivyo tukiwa hai. But one day mtakuja kujua vile tunaambia nini. Mkalenjin ni mtu hananga huruma hata kidogo. Hananga huruma hata kidogo. Yeah? Ya pili, Mkalenjin anaweza kuomba kitu na kona yake hata hajamaliza kwake. Anakwambia nipe kitambo, wacha nikuulize. We unasikia hapo. Kitambo huko unaomba mtu kitu anakuambia, ah, we na wewe umeomba sijui kama Mkale. Yeah? Sijui kama mna, na najua wenye wa ile enzi wanajua vile walikuwa wanaambiwa. Yeah? Ni mtu hawezi akakusaidia. Hawezi, ni ngumu sana Mkale kukupatia ile kitu ako nayo. Ngumu sana, ni wachache sana. Na hao wachache ni wenye wamekaa na hawa Wakikuyu. Hawa Wakikuyu hapa na kabila zingine. Mkalenjin ananga utu hata kidogo. Mkalenjin. Ukisikia Mkalenjin amesema momi, momi ngale kabisa. Momi ngale kabisa. Hiyo kitu ujue amesema ajui na ajui. Ni kiapo. Hawezi akakwambia. Mkalenjin unaweza ukauawa na anajua unakuja kuuawa na ni yeye wa kwanza atakuja kuonyeshana mali umejificha. Lakini Mkikuyu ama kabila ingine inaweza kakuja akuficha mpaka miaka 5. Lakini Mkale ngumu. Wakati mtakuja kujua Wakale ni nani, mtakuja kujua, mtakuja kujua. Hatutaongea zaidi ya hapo. Eh?
Mimi jambo yangu ni moja, moja pekee yake kwa Mheshimiwa William Ruto, moja pekee yake. Mheshimiwa William Ruto, wewe ulikuja kanisani, ukakuja kanisani hapa ukatuambia Ngai nĩ mwega hende ciothe mwathani agocwo. Hiyo kanisani ambayo uliombewa, hata kama sisi unatuchukia kiasi gani, hapana piga sisi tukiwa kanisani, hapana rusha tear gas kwa kanisa.
Na tunataka tu tukwambia kitu moja, upige tear gas, upige mawe, upige risasi, mambo yako tumeshamaliza. And we cannot, and we shall not, and we cannot bow to you because wewe sio Mungu. Sisi mtu ambao tunaweza kupigia magoti ni Mungu peke yake. Asanteni sana watu wa Kariobangi, Mwathani amurathime.
William Ruto, how did it happen that worshippers are tear gassed in the church? What happened? Children, women in the church being tear gassed. Me, I thought kukiwa na political differences, insults, abuses outside there, mahali pa kutorokea ni kanisa. Sasa polisi wanaenda mpaka na mabunduki ndani ya kanisa. Your government, your regime will go into record that you never even respected God to a point that you can tear gas his holy place, holy place of worship in the name of politics. Me, I thought mambo ya Mbeere na Malava, mambo ya by-elections iliisha. Why follow people to the church? Rachel Ruto, who is also the first lady, who is your wife, she's a church warrior, she's a prayer warrior. That's what we have known her for all this long. Hata yeye haezi kushauri, haezi ambie serikali wachana na mambo ya kutear gas the church, the children who are in the church and the women. Police will abstain from doing that. This is too low. This is too low of any government. Hii nayo itakuingiza kwa vitabu za kumbukumbu. Your government tear gassed people even who went to church, wakaingia mpaka kwa masinagogi, pulpits. Very unfair. Hii nayo, this is too low. Yani hata kama kuna differences, hiyo kanisa ndio ilikusaidia ukakuwa president leo hii. Ulikuwa unaita maaskofu every Sunday, every Saturday to State House. I thought you feared God, not the church, the buildings. If you can tear gas a holy place of worship, what's next? I thought a president can equally fear the church, fear God. Hii nayo, hii William, hii hata kama ni siasa, ulienda beyond. Control your police, because police ni watu wanafanyanga kazi na orders. So there must be someone who instructed them to do so. Now that you are the commander in chief or you are a man in charge, you take responsibility. Hii nayo sijanipeleka vizuri poa Ruto, but
Ati mnashangaa tear gas imerushwa kanisani mahali kuna wamama na watoto. Eh? Sasa ni kitu ya kuwashangaza. Kwani hamkuona watoto na wamama na wazee wakichomewa kanisani? Ama umesahau? Ati ndio sasa mnashangaa mbona tear gas inarushwa kanisani? Eh.
Hiyo maneno ya mbele. DCP haikuwa na candidate mbele. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Huko tukashindwa kidogo na Magharibi. Chama ambaye ni ya miezi 7 imechukua